Chuo hiki kilianza rasmi tarehe 15 mwezi wa 11 2020 kwa kwanza kupokea wanafunzi wa mwaka wa kwanza 50, ambapo hadi hivi sasa tuna jumla ya wanafunzi 120, ambapo mwaka wa pili tuna wanafunzi 46, kati ya hao wasichana ni 27 na wavulana ni 29. Wanafunzi wa mwaka wa kwanza wako 74, ambapo wasichana ni 34 na wavulana ni 40. Ndugu mgeni rasmi, chuo hiki kina jumla ya watumishi 8, wakufunzi 7 na katibu muhtasi mmoja. Chuo kina ofisi 4, vyumba vya madarasa viwili, chumba cha maktaba, chumba cha kompyuta, bwawa la chakula, mabweni ya wanafunzi ambapo kila bweni linachukua idadi ya wanafunzi 56. Aidha, hivi sasa kuna mradi wa ujenzi wa darasa jipya lenye uwezo wa kukidhi wanafunzi 102. Mradi huu unafadhiliwa na shirika la kiserikali na shirika lisilo la kiserikali CSSC. Chuo kimefanikiwa kufanya yafuatayo tangu kufunguliwa kwake. Namba 1, kupata walimu watano wa muda wa ziada. Namba 2, kufuatia ajira ya mwaka 2021 chuo kimepata wakufunzi watatu na kufanya idadi ya wakufunzi kutoka 4 hadi kufikia 7. 3, kuimarisha mfumo wa maji ndani ya chuo ili maji yaweze kupatikana muda wote. Ndugu mgeni rasmi, mbali na mafanikio tuliyopata, chuo kinakabiliwa na changamoto zifuatazo. Namba 1, kuna upungufu wa baadhi wa watumishi kama vile wasaidizi wa ofisi, wadeni, wakufunzi wa kudumu wa kadi ya famasia, kwani kwa sasa chuo kina jumla ya wakufunzi wawili tu wa famasia. Namba 2, upungufu wa majengo ya madarasa na hosteli, kwani hivi sasa hosteli ina uwezo wa kuchukua wanafunzi 112 na hivyo baadhi ya wanafunzi kulazimika kukaa nje ya chuo. Ukosefu wa jengo la mafunzo kwa vitendo Skills Laboratory kwa ajili ya maandalizi ya uanzishaji wa kozi ya uuguzi. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ofisi ya Mkuu wa Mkoa kwa ufuatiliaji na kuboresha miundombinu ya chuo. Vile vile napenda kutoa shukrani kwa uongozi wa hospitali ya rufaa ya mkoa kwa kutoa ushirikiano katika kuhakikisha shughuli za chuo zinakwenda vizuri.
Na mimi nataka niwaeleze nyinyi, katika sekta ya afya, fani pekee ambayo ina nguvu ya kujiajiri haraka kuliko fani nyingine ni fani ya famasia. Hilo mlijue kabisa, ni fani ya famasia ina kasi ya kujiajiri haraka. Leo mwezi wa 12 tunakwenda kwenye mafunzo ya maduka ya dawa muhimu, yatafanyika hapa ndani ya chuo chetu hichi. Mtaenda kuona wanaokuja kushiriki yale mafunzo ni watu ambao sio wataalamu wa sekta hii ya afya, hasa wale wamiliki wa yale maduka. Lakini utaona wanaokuja kupata mafunzo ya kuuza ni wataalamu wa sekta ya afya. Sasa wewe una faida mbili. Kwanza ni mtaalamu wa sekta ya afya, pili wewe ni mfamasia, lakini tatu unaweza kuwa mmiliki wa duka. Lakini nne, kuna mikopo kupitia taasisi za kifedha ambazo zinaweza kufanya biashara yako iendelee kuwa kubwa na kuleta ustawi zaidi wa maendeleo na uchumi wako. Kwa hiyo kwenye swala la ajira, nyinyi wala msiumize kichwa. Yaani nyinyi tayari ni waajiriwa, whether ni kwenye serikali, kwa watu binafsi au kwa kujiajiri wewe mwenyewe. Lakini wewe ujue wewe ni boss, wewe utaajiri watu. Mmenielewa jamani? Nyinyi mtafanya nini? Mtatuajiri sisi. Igizo limetuonyesha na baadaye fashion show. Mmepita vizuri hapa, mmevaa mavazi ya aina mbalimbali, na kimsingi sisi kama wanafunzi chuoni tunasisitiza mavazi ya staha. Kwa yale mavazi ambayo umeonyesha ya staha, yale ndio tunatamani sana wanafunzi muendelee kuyatumia, na iwe identity sasa ya sekta ya afya katika swala zima la mavazi. Kwa hiyo niwapongeze kwa fashion show, ilikuwa nzuri sana, na mwaka jana tulienjoy vile vile, na mwaka huu tumeenjoy. Lakini mpongeze yule shehe na ustadhati baada ya kuvalishana pete. Na imani ile ilikuwa ni igizo tu, si ndio? Kale ni kaigizo kale. Kwa hatutegemei kale kaigizo kawe transformed to the other side. Kabaki kuwa igizo. Mazingira yetu ya chuo tuendelee kuyaheshimu, lakini tuendelee kulinda na kutimiza malengo ambayo yametuleta chuoni.